Jeshi la polisi nchini Tanzania limezuia maandamano yaliyopangwa kufanywa na chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA Septemba 23, likisema maandamano hayo ni kielelezo cha uvunjifu wa amani.
Jeshi la polisi nchini linatoa onyo kwa viongozi wa chama hicho kuacha kuendelea kuhamasisha wananchi kujihusisha katika uhalifu huo, na yeyote atakayeingia barabarani atakabiliwa vilivyo kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Naomba kurudia. Kwa maana hiyo, maandamano hayo yamepigwa marufuku. Jeshi la polisi linatoa katazo kwa yeyote aliyealikwa, kuelekezwa kufika Dar es Salaam kutoka mkoa wowote ule kwa ajili ya maandamano hayo asithubutu kufanya hivyo, kwani maandamano hayo ni haramu na hayatafanyika. Hivyo asipoteze muda na gharama yake. Jeshi la polisi nchini inaendelea kutoa rai kwa wananchi wapenda amani kutokubali kurubuniwa, kudanganywa au kushawishiwa kwa namna yoyote ile kushiriki katika maandamano hayo, na badala yake waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kutoa taarifa za viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani.
CHADEMA aidha imeipa serikali hadi tarehe 21 mwezi huu kuhakikisha kuwa viongozi na wanachama wake waliotekwa na kupotezwa wawe wamepatikana au vinginevyo watachukua hatua.
Sikia kauli ya jeshi la polisi kwamba maandamano yaliyotangazwa na CHADEMA tarehe 23, endapo vijana wetu na viongozi wenzetu hawatakuwa wameachiliwa au kukabidhiwa miili yao tukazike, kwamba ni maandamano haramu. Kwanza niseme kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi yenyewe, sheria ya vyama vya siasa haimtambui Afande Misime kama mtu wa kuweza kuzuia maandamano yetu. Sheria ya jeshi la polisi na sheria ya vyama vya siasa inamtambua kamanda wa polisi wa wilaya husika, OCD. Sasa nashangaa Misime ametoka wapi kuja kupiga marufuku kitu ambacho hana mamlaka nacho. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. La pili, tumesema ifikapo tarehe 21 kama watu wetu watakuwa hawajaachiliwa huru, sisi tutaandamana tarehe 23 kwenda kudai walipo watu wetu hawa. Kwa hiyo maandalizi ya maandamano yetu yanaendelea na yako pale pale, na polisi wanachopaswa ni kuja kuyalinda kwa mujibu wa sheria, na sisi tutafuata taratibu zote.
Zuio hili linatolewa siku chache baada ya CHADEMA kutangaza kuwa kitafanya maandamano nchi nzima Septemba 23 ili kuishinikiza serikali kueleza hatua iliyofikiwa kuhusu matukio ya watu kutekwa na kuuawa. Leo akiwa mkoani Kilimanjaro, msemaji mkuu wa jeshi la polisi David Misime amewapa onyo viongozi wa CHADEMA kuacha kuwahamasisha wananchi kushiriki maandamano hayo. Septemba 11, CHADEMA katika mkutano wake na vyombo vya habari walitangaza azma ya kufanya maandamano nchi nzima kuishinikiza serikali kuchukua hatua baada ya mfululizo wa matukio ya watu kutekwa na kuuawa. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.